Je, ni nani miongoni katika nyumba ya Sauli nimtende mema kwa ajili ya Yonathani apate kuhesabiwa baraka? Daudi akauliza. Je, ni nani miongoni katika nyumba ya Sauli nimtende mema kwa ajili ya Yonathani apate kuhesabiwa baraka? Daudi akauliza. Ipo siku milango ya rehema mwenzangu itakapofunguliwa maishani, haijalishi ulemavu wako, kama Mefibosheti utabarikiwa, maadui wako watashangaa. Ipo siku milango ya rehema mwenzangu itakapofunguliwa maishani, haijalishi ulemavu wako, kama Mefibosheti utabarikiwa, maadui wako watashangaa. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kaanguka kifudifudi. Daudi kamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kaanguka kifudifudi. Daudi kamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema. Ipo siku milango ya rehema mwenzangu itakapofunguliwa maishani, haijalishi ulemavu wako, kama Mefibosheti utabarikiwa, maadui wako watashangaa. Ipo siku milango ya rehema mwenzangu itakapofunguliwa maishani, haijalishi ulemavu wako, kama Mefibosheti utabarikiwa, maadui wako watashangaa. Ipo siku milango ya rehema mwenzangu itakapofunguliwa maishani, haijalishi ulemavu wako, kama Mefibosheti utabarikiwa, maadui wako watashangaa. Ipo siku milango ya rehema mwenzangu itakapofunguliwa maishani, haijalishi ulemavu wako, kama Mefibosheti utabarikiwa, maadui wako watashangaa. Ipo siku milango ya rehema mwenzangu itakapofunguliwa maishani, haijalishi ulemavu wako, kama Mefibosheti utabarikiwa, maadui wako watashangaa.